Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba mkoa wa Magharibi mwa Kenya na taifa nzima la Kenya linaomboleza kifo cha ghafla cha kiongozi mkuu wa chama cha Maendeleo Democratic Party, Joseph Hamisi Mukanda. Mukanda ni mwanasiasa mashuhuri ambaye amekuwa akiongezeka nguvu za kisiasa katika eneo la Magharibi mwa Kenya. Hii ni kutokana na wadhifa alioweza kuupata katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Habari za hivi punde zimeweza kuthibitishwa ya kwamba ameweza kuhusika katika ajali mbaya barabarani na kusababisha kifo cha ghafla. Habari hizi zimeweza kuthibitishwa na dada yake ambaye ni Grace. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, na wakati alipokuwa akisambaza habari hizo kutumia akaunti yake rasmi ya Twitter, kwa kweli aliweza kufunguka kuhusu Hamisi kuhusika katika ajali mbaya barabarani kwa gari alilokuwa akitumia katika usafiri, ila hakuweza kufunguka mengi kuhusu ajali hiyo na ni wapi ambapo iliweza kutokea. Ila Mheshimiwa Seneta Boni Khalwale amekuja kuthibitisha habari hizo baada ya kuchapisha pia kifo cha Hamisi, huku akiweka wazi ya kwamba aliweza kuwa mtu wa karibu ambaye aliweza kuhusika naye katika kazi za kisiasa, na ni wazi ya kwamba habari hizi sio tetesi tena, bali habari hizi zimeweza kuthibitishwa. Na mtazamaji, na kwa kweli kifo hiki kimeweza kuwa pigo kubwa kwa Mheshimiwa Boni Khalwale kulingana na habari alizoweza kuzichapisha kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter kuhusu Hamisi Mukanda kuwa mtu wake wa karibu, rafiki wake wa kisiasa na pia kaka yake katika familia. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu ujumbe huo na pia kuhusu ajali mbaya ambayo imeweza kumkumba Hamisi Mukanda? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.